Hilo jambo bwana, ukichoka wewe mwanadawa yoyote, na hata kusema mimi si mwanadawa, wewe Muislamu, si Muislamu wewe, basi jambo la kumdhukuru Allah, kuleta adhkari, kuleta tasbihi ni jambo muhimu, tena muhimu tena sana, kwa wingi, sio sana, kwa wingi, sio sana, kwa wingi, maana sana si ile kwa kelele, au sio? Ndio sana, kwa wingi, sio sana. Umdhukuru Allah dhikran kathira wasabbihu bukratan wa asila, asubuhi na jioni, kwa maana kila wakati, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wewe lete adhkari tu, ndio usalama wako wewe. Usalama wako ni kuleta adhkari, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, umtaje Mungu kila wakati, kwa sababu wewe kwa kazi ufanyayo, basi kuna kamera nyingi zinakumulika vibaya kama haujui. Kuna kamera nyingi za ibilisi za kumulika vibaya, wanga wa kumulika wewe, maana unawapiga vita, tupo eh? Wazinifu wanakumulika wewe, wawakataza zinaa. Wacheza mipira wakumulika wewe, maana wawakataza na mipira yao. Tuko pamoja eh? Yaani watu tofauti wewe watakuwa wanakuangalia vibaya. Sasa haya macho haya, mtu hata asikufanyie haya macho haya yana mambo yake nayo. Mtume anasema hakika jicho, al-ainu haqqu, jicho ni kweli. Tu, yani kijicho ni kweli. Kijicho bwana kinaweza sema kama kuna kitu kinaweza kutangulia qadar, basi kijicho. Asema jicho linaweza kumpeleka binadamu kaburini na ngamia akapelekwa chunguni, watu wakapika supu. Anaweza akatizama akadondoka, tena umwache, si unamchinja ukala supu. Na mtu wapi? Anatizama jicho tu tayari nyunyurika kitumbo kama mdudu choko siku mbili tatu. Jamani fulani shapona leo, naomba tumpeleke. Mnampeleka. Kwa unahitaji adhkari kwa wingi sana, wala tani ya fi dhikri, usichoke kunidhukuru. Idhhab anta ya Musa, nenda wewe Musa, wa akhuka, na ndugu yako Haruna, biayatina, nendeni na hizo dalili zetu, dala zinazofahamisha ala qudratillah, juu ya uweza wa Allah, wa wahdaniyatihi, na zinazoonyesha upweke wake. Wala tadhufa, msidhoofike, ani da'wati ilayya, kuniomba mimi, wa an dhikri, na kunidhukuru. Niombeni kila wakati na kunidhukuru, msijidhoofika kwenye hilo. Basi naam, ule woga wote ule aliokuwa nao, basi alipofika mwenyewe aliona kumbe kweli eti. Maana alijua akifika pale hatoweza hata kusema, atavamiwa, na kwa mazingira yalionyesha hivyo. Hivi shekhe, we umeua mtu, si maskhara bo? Kwenye nchi uwe mtu, halafu tena nchi yote yajua fulani muuaji, ati umekimbia. Sawa, ulipokimbia halafu uje urudi, hiyo kesi imekufa. Halafu sio urudi tu, urudi yenyewe unakwenda kule kule kwa yule kiongozi mkuu ambaye alikuwa akikutafuta. Wewe ukifika hata salamu kwanza utamaliza kutoa. Kwani kwanza waonana naye? Huwe cha kuonana naye, ukifika hapo chini si kuna walinzi? Si ndo yule? Wakikuona si ndo yule? Lakini kafika na kufika akafikisha ujumbe aliofikisha. Tuko pamoja na Allah kampa vitisho vikubwa kweli kweli. Maana alipofika anamwambia bwana, sisi tumekuja, inna rasulu rabbiki. Ashangaa, we muuaji leo kumkuwa mjumbe wa Mungu? Sie bwana, mijumbe wa Mola wako tumetumwa na tumekuja na dalili hapa. Haya, dalili toa. Hiyo dalili ilipotolewa, yeye mwenyewe alipata kwanza, atamkamata vipi? Si unamjua yule jamaa vishindo vyake yule jamaa, si tulimsoma huko nyuma eh? Falka wasara fa hayatun, vurugu lake lile lile, yani vurugu kasi mbio huku huku, na kinywa kafungua, kaenda mpaka Firauna. Musa Firauna mwenye kaenda kumkumba Musa, hebu mzuie, mzuie kwanza, mzuie. Sasa shekhe huyo unapewa mimi na wewe vipi?
Si mtu akikuletea unakwenda tunakuletea shida, unaambia wewe sukumia tu. Namsukumia tu basi. Kwa ile hofu ikawa ni ya bure tu. Idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri. Idhhaba ila fir'aun, ndio idhhab anta, ndio idhhab anta ya Musa, nenda we Musa wa akhuka na ndugu yako Haruna, biayatina, nenda na aya zetu, yani na dalili zetu, miujiza yetu, dala, yenye kuonyesha dalili au yenye kufahamisha, ala qudratillahi, juu ya uweza wa Allah, wa wahdaniyatihi, na upweke wake. Wala tadhafa, lakini msijedhoofika, ani da'wati, kutokana na kuomba dua, kuniomba mimi, ilayya, kuniomba mimi, wa an dhikri, na vile vile kunitaja. Hii da'wati sio kuomba jamani, samahanini. Wala tadhafa ani da'wati, msidhoofike na huko kulingania, kuwaita watu ilayya, da'wa hii kuwaita watu kwangu, hii kazi yani msije kuchoka nayo, maana yachosha ile kazi. Msijechoka ani da'wati ilayya, kutokana na kufanya dawa, kuwaita watu kwangu, msichoke. Lakini pia wa an dhikri, na msichoke kunidhukuru mimi. Akasema idhhaba, nendeni, ila Firauna, kwa Firauna, innahu tagha, Firauna ashapitiliza mpaka. Idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna, innahu tagha, maana Firauna ameshachupa mpaka. Idhhaba ila Firauna fa innahu tajawaza alhaddi, Firauna ashapindukia mpaka, fil kufri, ya kukufuru, wa tamarrud ala Allah, na kufanya jeuri na kiburi kwa Allah. Idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna, fa innahu tajawaz alhaddi, yeye kwa sababu ashapindikiza mpaka, fil kufri, wa kukufuru, wa tamarrud ala Allah, na kufanya jeuri na kiburi kwa Allah. Mwendeni ujamaa. Lakini fakula, mwambieni, lahu, yeye, qaulan layyina, maneno laini. Jamani, dawa ina taratibu, yategemea nani unamlingania. Ehe, si kwamba wote watu wanalinganiwa sampuli moja. Ukija kunilingania mimi, kuna utaratibu wa kuja kunilingania mimi, tupo Na ukenda kuwafanyia dawa waheshimiwa, kuna utaratibu wa dawa hiyo. Tuko pamoja? Katika utaratibu wa kuwalingania watu wenye vyeo vyao, wenye nafasi, lazima uende kwa kaula layina. Usije kwenda pale bwana, kafiri mkubwa, motoni mkubwa wewe, we mbida wewe, wewe utakuwa mbida wewe, utaingia motoni kwanza kabla yeye. Atakutia motoni kabla yeye hajaingia. Kwa hiyo Allah pamoja na jeuri ya Firauna bado anamwambia Musa na Haruna, waqula lahu qawlan layyina, waambieni maneno laini, msende na maneno makali kweli kweli. Kwa nini maneno yakiwa laini? Kwa sababu yule ni mtu mwenye uwezo, ana nguvu. Kwa ukijionyesha ubabe, yeye atapanda kiburi ya kuonyesha kwamba mimi naweza, hutofika. Na lengo sio lile wanalolifikiria watu. Maana kuna watu wana dawa, wengine wanakosa kujua lengo la dawa ni nini. Wengine wajua lengo la dawa nkufa, kwamba mimi nende pale nkafe nishakufa shahidi, au sio? Sio lengo. Lengo si kufa, lengo ni kuishi na ujumbe ufike. Ile kufa tena wanasema Waswahili ajali kazini, kwamba tena ilikuwa ndo hakulikuwa na budi, imekutokea hakuna jinsi, ndio umekufa. Lakini lengo si kufa bwana. Lengo uishi ili harakati ifanyeje? Iende. Haya, tukifa sote, hiyo dini itakwenda mbele. Wewe umekwenda kibabebabe kufika, umekufa. Na mwingine kafa, si ndio? Nani atakwenda ya kazi itafanyika vipi? Lazima kuna utaratibu, ujue huyo unayemlingania ni nani, umpe nafasi yake ile ambayo anayo, umpe heshima yake. Ukifanya hivyo, la'allahu an yatadhakkara, si ndio? Huenda akakumbuka. La'allahu yatadhakkar, anaweza akakumbuka, au yakhsha, au akaogopa.
Ukimwambia kwa maneno mazuri basi atakumbuka na ataogopa. Anaweza kukumbuka na akaogopa kama ni wakukumbuka. Wengine wasiokumbuka ndo kama huyu jamani, kuambiwa hata hakukumbuka wala hakuogopa kitu, lakini wewe umepita utaratibu, hilo ndio msingi. Fakula lahu, mwambieni yeye kaulan layina, maneno laini, la'allahu yatadhakkaru, ili akumbuke, au yakhsha, au ataogopa, atapata kuogopa. Fakula lahu kaulan latifan, mwambieni maneno mepesi, la unfa fi, yasiyo na ukali ndani yake. Rajaa, unafanya hivyo kwa kutaraji an yatadhakkara, kwamba atakumbuka, wa yakhafu Allaha, na atamuogopa Allah, fayatuba, atatubia. Fakula lahu qawlan latifa, mwambieni maneno ya upole, la unfa fi, yasiyo na ukali ndani yake. Kwa lengo gani? Rajaa an yatadhakkara, kwa kutaraji kwamba atakumbuka, wa yakhafu Allaha, na atamuhofu Allah, fayatuba, akishahofu ataomba samahani huyo kwa Mola wake. Kala, wakasema jamaa, rabbana, Mola wetu we, pamoja na yote shatusimanga, lakini innana nakhafu, bado si tuogopa. Innana nakhafu, hakika sisi twahofu, twaogopa, an yafruta alaina, atakuja kutuchupia mpaka yule, akituona tu kama ta huyo, twaogopa hayo. An yafruta alaina au an yatgha, au kutudhulumu, atatudhulumu moja kwa moja, twaogopa hilo. Qala, wakasema rabbana, mola wetu, innana nakhafu, hakika sisi twahofia, an yafruta alaina, kuja kutufurutia ada, kuja kutuchupia mpaka, au an yatgha, au kutufanyia dhulma moja kwa moja. Fika pale kamata uwa huyo, hata huo ujumbe hatujafikisha. Qala Musa wa Harun, akasema Musa na Harun alayhi salam, innana nakhafu, sisi twaogopa, an yuajjila biluquba, yani kutuharakishia adabu, kutuharakishia adhabu, kabla itimami da'watihi, kabla hatujakamilisha ule dawa yetu kwake. Kaja akasema kamata huyo, fanya hivi. Au an yatajawaza alhadda, au twaogopa kupindukia mpaka, fi dhulumina, ya kutudhulumu sisi, bilqatli, aidha kwa kutuua, au ghairu, au jinginelo lolote atatufanyia huyu. Qala Musa wa Haruna, wakasema Musa na Haruna alayhi salam, innana, hakika sisi, nakhafu, twaogopa, an yuajjila biluquba, kuja kutuona tu akakimbilia kutuadhibu, kabla itimami da'watihi, kabla hatujatimia sisi, hatujatimiza ule kumlingania yeye. Au an yatajawaza alhadda, au tunaogopa kupindukia mpaka, fi dhulumina, ya kutudhulumu sisi, bilqatli au ghairi, kwa kutuua au kutufanyia dhuluma nyingine yote atatufanyia, twaogopa hilo. Qala, Allah akasema, la takhafa, msiogope, msiogope. La takhafa, msiogope. Innani, hakika mimi, maakuma, niko nanyi kiulinzi. Asma'u, nasikiliza kila mnalozungumza, wa ara, naona pia. Kwa hiyo msiogope, mimi niko na nyinyi, natizama kila jambo. La takhafa, msihofu, innani maakuma, hakika mimi niko pamoja nanyi. Asma'u, nasikiliza, wa ara, na naangalia mtakachofanyiwa. Mujue hilo jambo kwamba mimi nipo na nyinyi, kwa hiyo msiogope kabisa. Qala Allahu lahuma, Allah akawaambia wawili hawa, la takhafa, msiogope, innani, hakika mimi, maakuma, niko na nyinyi, binasri, kwa msaada wa taayidi na kukusapotini, kuwapa nguvu yani. Asma wa ara, nasikia naona, ma yahaduthu, yale yote yatokeayo, bainakuma, kati yenu nyinyi, wa bainahu, na kati yake. Qala Allahu lahuma, Allah akawaambia wale, la takhafa, msihofu, innani maakuma, hakika mimi niko na nyinyi, binasri, kimsaada au kwa kukunusuruni, wa taayidi, na kwa kukupeni nguvu. Asma wa ara, nasikia naona, ma yahduthu bainakuma, yale yatakayotokea baina yenu, wa bainahu, na baina yake. Vipi? Nadhani tusome. Muda tayari wa kuswali. Hatujaadhini. Mimi nasema muda wa adhana. Haya, inshallah tuwekeni hapo basi.
Anasema kuombea kwa wazuri.
Na na swali Sharibu hayupo leo. Sharibu hakosi swali, hayupo kusudi.
Maneno yote Musa alikuwa anaambiwa siku ile ya mwanzo alipokuja na ngawira, alikuwa alikuja pale au ni siku nyingine ilikuwa?
Sijakufahamu sheikh.
Haya maneno yote ambayo aliambiwa Musa ni siku ile ile alipoweka pale kwenye ule mlima wa Tua au ni siku nyingine ambayo?
Ni pale pale. Pale pale kwenye mlima ule ndo anaambiwa nenda. Tupo eh? Hiyo mazungumzo yako pale, wanazungumza wakiwa pale.
Kuna baadhi ya watu wanasema Qur'ani haina majazi.
Wallahu a'lam. Na
Kuna baadhi ya watu wanasema Qur'ani haina majazi na balagha. Sababu majazi kwamba wanasema laisa hakika, jambo ambalo sio hakika.
najua hivyo wapo watu, lakini je, wako sahihi? Najua kweli wapo watu wanasema hivyo, akiwemo Uthaymeen mmoja. Lakini yeye kaja kukubali kwenye hii nini hii Sharh al-Usul min ilm al-usul. Wapo maulama sema Qur'ani haina majazi, lakini je, ni sahihi? Ukisema haina majazi kwa mfano, Allah kwa mfano akisema was'al al-qarya, was'ali, maana yake itakuwa vipi? Eti sheikh, kiulize kijiji eh? Hasa ukisema kiulize kijiji, haya maneno haya yatakuwa ni maneno, yataonekana ni maneno ya Allah au ni maneno ya Tuko pamoja eh? Yatakuwa si maneno ya nani? Kiulize kijiji. Kwa hiyo misimamo katika dini jamani, kuna misimamo tofauti tofauti watu wanasimamia. Tatizo si kwa tu kusema, kusema yasemwa mengi. Kuna maneno mpaka hii Qur'ani si Qur'ani sahihi hii. Pia wapo wasemao Qur'ani sahihi anayo nani? Imam Mahdi. Je, kwa kuwa watu wasema tena wasomi ndivyo? Ndio maana tukaambiwa ili tuwe salama katika dini, basi tusomeni tena usomaji wa kujitegemea, si kuwategemezi kila siku. Ukiwategemezi ndio utafuata fulani kasema kwa kuwa huyu ni wa kwangu, kasema hakuna majazi, na mimi nakataa hakuna nini, na mimi nakataa hakuna majazi. Lakini sasa ukikataa sasa, tupo, utakuja kushindwa, kwa sababu ni kitu ambacho vipi kipo. Haya, wewe unasema hakuna majazi, au sio? Maana ni hakika, si ndio? Allah anasema kwenye ile aya subhanahu wa ta'ala, anasema wa in kuntum mardha au ala safari au jaa ahadun minkum min al-ghaib, sio imekuja ile au lamastumu nisa, au mkifanyaje, ukiwagusa wanawake eh? Anayesema hakuna majazi hafasiri kugusa yeye. Huyo aliyokuambia majazi hakuna, basi haifasiri pale kwamba kugusa, akwambia hapa imekusudiwa kugusa, imekusudiwa jimaa. Sasa mbona uenda kwenye majazi wewe? Jamaa, tufahamiana vizuri. Kwa mfano ukienda kwenye Uthaymeen rahimahullah, tupo eh? Na wale waliokataa hivyo, tupo eh? Ukija kwenye hii aya na ziko nyingi, na ukamwambia kwamba unaweza ukafuata mkumbo, basi utashindwa kutoka. Wao wanafasiri kwamba hapa haikusudiwi nini? Kugusa, inakusudiwa nini? Jimaa. Ukisema kusudiwa jimaa, maana yake umekwenda kwenye nini? Majazi, hukwenda kwenye hakika. Hakika nkugusa. Maana mtu akimgusa mwanamke vipi? Tupo shekhe? Na yako mengi hayo kama hayo. Tupo eh?
La yamassuhu illa almutahharun. Haya, wanaokataa majazi mutahharuna nani wanafasiri? Kwambia malaika, au sio? Wakati neno tohara maana yake sikutoharika na hadathi tu. Kaka wanakwambia mtu akiwa na hadathi ndogo tu anashika. Si majazi hakuna. Kwa hiyo jamani, kwenye dini hii Mtume sallama kashasema, na haya kwa yote aliyekuwa kasoma vizuri, hakusoma kwa jicho moja, hapati shida wala hatomdharau mtu. Huyu atakayesema kuna majazi wala hatodharauliwa, ni shekhe tupo, huo ni wake, kaona vile basi, lakini hutosumbuka wewe. Lakini ukiwa sasa wewe huna usomaji mzuri, siku zote utakuwa ni mtu wa kuhamahama. Leo utahamia hapa, kesho itakuwa nyumba yako ina maringi wewe, kesho wahamia pengine, kesho utahamia msimamo mwingine. Sasa unakuta unaweza ukapinga jambo, lakini jambo lile kumbe wewe mwenyewe walikubali, lakini hujajitazama vizuri tu, unakataa hapa, lakini pengine unafanyaje? Unakubali. Wallahu a'lam. Kwa hiyo shekhe, niseme kwamba wapo maulama waliosema hakuna majazi kwenye Qur'ani haijatumika, wapo waliosema hivyo, na wapo waliosema majazi kwenye Qur'ani yapo na mifano wakaitoa mengine, mfano ni hiyo na iko mengi tu. Wallahu a'lam.
Kidogo kidogo katika kisa cha nyuma tulichokipita katika Suratul Kahfi cha Musa, katika Suratul Kahfi
Na sija kufahamu.
kisa cha nyuma tulichokipita cha Musa na hichi hapa, kipi kilichotokezea mwanzo hapo?
Naam, naam. Hichi cha mwanzo hapa ndo apewa utume.
Kwa maana kilikuja kutokea, alikuja kufanya yani kazi ishamaliza ya kwenda, yani hapo kashamaliza kutuma, ndo linatokea jambo ile pale.
Hapa ndo anapewa utume. Sawa?
Sasa hapo kaenda kaifanya kazi kwanza, alafu ndo katokezea jambo lile.
Kaifanya kazi ipi shehe?
Si hapa kaambiwa aende kwa Firauni.
Nilikuwa sija kufahamu au pengine hujanifahamu. Kaambiwa nenda kwa Firauna, na kule kaambiwa nenda kwa Firauna. Tupo eh? Yote ni amri ya kwenda kwa Firauna. Kwa maana hichi ni kitu ambacho kimezungumzwa, lakini kimekuja kwenye sura tofauti tofauti. Nasi hapa tu utakuta na kwingine pia utakuta anaambiwa nenda kwa Firauna kwenye sura nyingine.
Yani hapo nilivyokusudia mie katika Suratul Kahfi ile, si kama alikuwa na elimu akatumwa mtu kwenda, yani akatumwa mtu kwenda,
Ile ni katikati sasa. Hapa anapewa utume ndo mwanzo.
hajawahi,
Kule anaulizwa vipi, we una elimu, kuna mtu wa kupita? Hakuna. Anaambiwa nenda. Ile ni baadaye, sio hapo.
lakini bado tu hajatekeleza kazi
Hajatekeleza kazi ipi sheikh?
ya kwenda kwa Firauni
Kwa Firauna kesha kwenda, ndio mwanzo anaambiwa hapa. Anatoka Madian, hajafika Misri, anafika kwenye milima ya Turi Saina, anasemeshwa na Allah pale. Safari alikuwa aelekea wapi? Misri. Hajafika Misri, yuko Turi Saina, anasemeshwa pale, anaambiwa nenda kwa Firauna. Kwa hiyo hii ni mwanzo. Ile habari ya kwamba sasa kwenda kwa Hidhri na safari ya Al-Hidhri ile ilikuja baadaye. Sasa hii na kwenye Suratul Naziati ndio hii hii. Hii na Suratul Naziati ni hii hii. Naziati kule vile aliambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, si ndio? Aliambiwa nenda kwa Firauna kwa sababu keshachupa mipaka, ila tu kwamba kule kimezungumzwa kwa ufupi, hapa kina kuja kwa urefu kidogo. Kwa hiyo cha Suratul Naziati na hichi ni sawa, lakini ile kwenye Kafi ile ni safari ambayo ilikuwa tena katikati ya maisha yake. Sawa shehe?
bado kidogo, yani bado hajamwangusha Firauni.
Bado hajamuangusha Firauna wapi? Hapo alipokuwa kwenda kwa Hidhri pale Firauna hayupo tena, ndio maana yake.
Maanake ile kashakufa, ndio hivyo ndio ilivyokuwa Kabla kukaa manake ni kirefu kidogo.
Haya. Inshallah. Niongeze kidogo pale kwenye majazi eh? Kusema majazi hakuna. Allah anasema i'malu ma shi'tum. I'malu fa innahu ma ta'maluna basir. Kwa hakuna majazi, manake hakika ni vipi? Watu wafanye watakavyo, si ndio amri hiyo? Fanyeni mtakavyo. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuzini, kazini, Qur'an fanya utakavyo. Sababu amri ya hakika, hakuna majazi au vipi? Lakini ukisema hapa, maana yake si kwamba waamrishwa, wakatazwa, majazi sasa hii. Kwamba kumbe wamwamrisha mtu, kumbe wamkataza. Maana yake umeitoa kwenye maana yake ya hakika, umekwenda kwenye nini? Maana almajazi. Wallahu a'lam.